Hawa kina mama wamesikia leo kwamba elimu imetolewa kwamba wana haki ya kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Asilimia kubwa wanaume tuna ndio maana nasema tunakufa mapema. Kama ulivyosema, anasema wewe ukifa tutalelea nini watoto, si ndio? Kwa sababu wanawake kwamba sisi tutakufa mapema, sisi ni wavumilivu pindi tunapokuwa tunakutana na changamoto ya wanawake. Kwa hiyo tuombe kwamba hata wanawake ambao wamepewa elimu kwa siku ya leo ndio wana haki ya kujieleza hizo shida zao ambazo wana nani kwenye ustawi wa jamii, basi na wenyewe wasikorofishe wanaume, kwa sababu anajua kabisa mwanamume huyu nikimkorofisha yeye hawezi kwenda haraka haraka kwenda kufanya nini, kwenda kushtaki, si ndio? Yeye anaamua sasa yeye kukukorofisha wewe mara kwa mara ili yeye akimbilie kule afike kusema nana mwanaume ni nani, ni mkorofi. Kwa hiyo tuombe kabisa kwamba kwa elimu hii ambayo imetolewa na kwa msisitizo huu ambao mmeutoa, basi sisi akina mama, japokuwa si huwa tunajikaza, mnatupiga mangumi tunajikaza, basi na nyinyi kidogo tukiwafinya kidogo mwaga mnajikaza na nyinyi. Sio mnakimbia kila siku mnaenda huko wakati mmeanzisha ugomvi nyinyi wenyewe, alafu mnakimbilia huko. Au mwisho wa siku sisi tunaishi maisha ya nini? Ya shida. Mwisho wa siku pesa inayopotea. Tunashindwa kulea familia zetu, tunashindwa kutunza watoto wetu kwamba nani tunapata udumavu wa watoto kwa sababu ya mama. Baada ya uvumilivu kwamba niende nani kwa mshauri, ametoa ushauri unatosha kwamba tumalize hapa. Anasema twende wapi? Twende polisi. Unafika polisi mnapoteza 100,000. Watoto wanapata udumavu huku chini, si ndio? Mtoto umpeleki shule. Mwisho wa siku watoto wanakuja kulaumu kwamba baba kunipeleka shule, kumbe mama alikuwa anatengeneza ugomvi. Mwisho wa siku pesa mnapeleka wenzenu wanakula, afu watoto nyinyi hawamsomeshi. Kwa hiyo hiyo na wazazi waangalie kwamba kuna umuhimu kama akina mama, kuna vitu vingine ni vya kukaa chini wakamaliza watu wawili vikaisha, na wajue kwamba kuna wakati fulani wa kuzungumza kwamba huyu mtoto huyu baba amekosea. Kuna wakati wa kuzungumza naye, hapa ana hasira, nitulie kwanza, nisubiri muda ambao anakuwa ana furaha, nimempa kitu cha furaha, kile cha furaha ndio nizungumze kwamba pale ulifanya nini, ulinikosea. Sio kila kitu nikupeleka wapi, peleka juu, kinaweza kuwa kinaleta shida.
Wamama leo mmepata hii elimu, si ndio? Msije tumewapa hii elimu kwa nia nzuri, hatujawapa hii elimu ili muitumie vibaya. Madhara ya hasira ni hasara, na tofauti ya neno hasara na hasira ni herufi hii. Kwa tupunguze hasira zetu, uwe ni baba uwe mama. Mama amekukosea au baba amekukosea, punguza hasira, tatueni mgogoro wenu, maisha yaendelee. Unaweza ukatumia hasira ukajikuta umeingia kwenye mgogoro, ukaanza kushughulikia tena mgogoro. Tuachane na hiyo.